Ay, bana mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo hii kwenye fila ya Nasaribunda tumeweza kukutana na bra zetu hapa na mawili matatu ya kuweza kutuambia ili tupate kujua mengi zaidi kulingana na Bantu Global Tournament. Kaka vipi?
Hapo hapo.
Kaka wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Zuma Boy.
Unaitwa Zuma Boy. Sasa kaka, wewe ni player, mwimbaji au mshabiki?
Ah, mimi nakuwa mshabiki tu peke yake.
Wewe ni mshabiki peke yake.
Mimi ni shabiki peke yake.
Sasa kaka, unashabikia timu ipi?
Mimi nashabikia La Masia.
Unashabikia La Masia. Sasa kulingana na ushabiki wako kaka, timu yenu ya La Masia mmejipanga kivipi kulingana na hii tournament?
Mimi naona La Masia inafanya vitu vizuri sana, naona vitu viko sawa kabisa, nashukuru kabisa sababu naona hata leo hivi tumeshapakiza kibao kimoja, naona watu wanalia kabisa hivyo.
Ah, kaka na Virunga amesema kwamba hawaogopi. Unajua nyinyi bana mnajiweka juu, na Virunga amesema nyinyi hamwezi mkaingia kwenye nyao wao. Sasa wewe unasema nyinyi ndio nyinyi kivipi?
Mimi nawaambia watu wa Virunga kama yani wajitahidi, kama tutakutana nao lazima tu watalia, sababu sisi watu wa Virunga wanani wa La Masia najua tu na lazima, sababu sisi kama pointi hivi tuko na 7 na sasa tena tumeshaingiza tena mambo mengine hivyo, najua kila kitu itakuwa sawa. Virunga tu lazima watalia tena, tutawayaza mambo kama hivyo.
Na kulingana na hii tournament unaona nyinyi ndio mtachukua au?
Hiyo ni lazima, sisi tutachukua hiyo kitu, hiyo ni lazima.
Ni lazima mtachukua, yani hamuogopi chochote.
Hakuna kitu tunaogopa, yani ni lazima tu tuchukue kabisa.
Sasa timu kubwa kambini, yani tuwe wa kweli. Timu kubwa kabisa hapa kambini, timu kubwa ni ipi?
Ni La Masia.
Ah, kivipi sasa hapo umenidanganya.
Ni La Masia. Sababu hapo ukiangalia hata ku mapointi kama pointi zetu tuko nazo, sababu unaona kipindi tumeanza hiyo hizo ligi hakuna timu ishawahi kutunini hapa. Lazima kila timu tuna nini? Tunaoyaza, tuna kila kitu iko sawa. Unaona mambo kama hivyo. Yaani tukigonga tu tunapita. Yaani sababu tulikuwa hivi ndio tuko na pointi 7. Na tena hivi tumeanza tena na pointi zingine zimeongezeka, mambo kama hivyo. Yaani tumepita pita tu.
Lakini unasema mmepiga na bado ndo mchezo unaendelea, mmepiga kimoja tu. Unajua kimoja kinaweza ikatolewa muda wowote. Sasa kaka uogopi kweli La Masia?
Siogopi kitu, najua tu sababu najua timu yangu iko sawa. Hiyo najua tu ni lazima tutafanya kitu kizuri.
Sasa kulingana na La Masia inasaidia vijana nini hapa kambini? Kulingana na timu yenu La Masia inawasaidia vijana wa kambini nini?
Najua tu La Masia inatusaidia sana sababu La Masia inatuonyesha sisi wote jinsi tunaweza kuwa na nini na moyo mzuri wa kutumikia timu. La Masia kama sisi mashabiki hivi tunafanya vitu vizuri sana, tunawashabikia vipi mambo kama hivyo. Yaani tunaona tu La Masia ni vizuri sana sana tukue tu kwa La Masia sababu La Masia ndio timu nzuri hapa kambini.
Sasa kaka unasema ya kwamba mashabiki, sasa mashabiki mnawasapotije La Masia? Na muda mwingine unaweza ukaona mtu wa La Masia akaumia. Sasa wewe shabiki unatoa support ipi? Maana muda mwingine unaonaga vita vikitoka, nyinyi mashabiki mnakimbia, mnawaacha maplayer wanapigwa. Sasa kaka, tufungulie kidogo, mnasapoti kivipi?
Hapana, mambo kama hiyo ikitokea, si unajua tena mambo ya kambi tena, mambo kama ikitokea tu lazima tufanye mambo kama hivyo. Lakini hatuwezi nini kukimbia mambo, lakini ikitokea lazima tutafanya hivyo.
Unakimbia.
Ndio kambi nasema hivyo tu.
Yaani nyinyi ni wale mashabiki wa kando tu. Tushabikie kwa mbali mambo yapite.
Hapana, hapana. Lakini ikitokea tu, si unajua kambi tena, hii kambi yetu ya Kakuma ni shida. Vurugu ikiingia lazima unaangalia jinsi utanini. Unajifanya lazima hivyo inakuwa.
Saa penzi msikilizaji, kama ulivyoweza kuona ni shabiki wetu kutoka La Masia na ameweza kutufunulia mawili matatu kulingana na Global Bantu Tournament. So usikose kusubscribe na kucomment na kufollow ili uweze kutupata zaidi na like nyingi. Asante sana.